Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Iringa RC Queen Sendiga na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa RPC Alan Bukumbi. Mazungumzo hayo yamefanyika leo Jumatano Machi 9, 2022 katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Iringa. Akizungumza baada ya kikao hicho, Mbowe amesema baada ya kumaliza kazi ya baraza la wanawake wa chama cha Bawacha Salama jana, aliona ni vyema kukutana na viongozi wa mkoa wa Iringa ili kuwaaga. Tumezungumza na mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa. Vilevile Mbowe amesema mazungumzo yao yalihusu yale ambayo walizungumza na Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kuhusu mshikamano, kusaidiana, upendo, kuheshimiana ili kuifanya Tanzania kuwa mahala bora pa kuishi. Amesema kikubwa walichozungumza ni kuitanguliza haki katika utendaji wa kazi.
Iringa. Tumemaliza uwepo wetu mahali hapa kwa salama, tunashukuru na tukaona iwe vema kuwaona viongozi tuwaage kwamba tunaondoka sasa katika mkoa wenu wa Iringa. Tumezungumza na mama wa mkoa na kamanda wa polisi wa mkoa vile vile, yale ambayo tuliyazungumza na Mheshimiwa Rais Ikulu Dar es Salaam, kwamba hebu tujaribu kuijenga upya Tanzania yetu yenye mshikamano, yenye upendo, yenye kuheshimiana, yenye kusaidiana, yenye kuaminiana. Sasa uaminifu tuliokubaliana na Mheshimiwa Rais tuujenge, unajengwa kila eneo, kila nafasi. Kwa hiyo kila unapopata nafasi, upande wa pili tusiangaliane kwa mashaka, tuzungumze, panapo shida tuzungumze. Hatimaye tutaweza kufanya Tanzania ikawa mahali bora pa kuishi. Serikali ikafanya kazi yake, sisi tukajenga demokrasia yetu, wananchi wakaishi kwa amani, na tuitangulize haki katika utendaji wetu wa kazi mahali popote pale. Hakika nchi yetu itakuwa mahali salama sana pa kuishi. Imepokelewa na mkuu wa mkoa, pengine anaweza kusema commitment yake ama mapokeo yake ya ujumbe huo, lakini namshukuru sana kwa kutupa nafasi ya kumuona.
Kwa upande wake, Sendiga amesema imekuwa siku njema ambayo inaleta mwanga mwingine wa siasa nchini Tanzania. Lengo la ugeni huu, mbali na kusalimiana, ilikuwa ni kuhusu masuala ya amani, mshikamano, umoja wa Tanzania na kuweza kufanya siasa zenye faida kwa Watanzania, amesema Sendiga. Sendiga amesema amemwahidi Mbowe kufanya siasa njema kwa kila mmoja kufanya siasa kwa upande wake ili kuheshimiana. Masuala ya mkoa yanayoteuliwa na mwanamkoa sio kwenye mtandao. Mkoa wa Iringa tunaanza kuitendea hii amani kwa vitendo kama ambavyo mmeona amani, utulivu ndio ambalo Rais Samia alitazama, amesema Sendiga.
Nilipopata habari nikiwa njiani na kuja Iringa, nikapewa taarifa kwamba kamanda wa polisi mmoja wa mkoa huu ametoa amri bendera za Chadema zote mjini ziondolewe. Ni kweli ama si kweli? Sasa huu na nilivyokuwa nakuja nikakuta bendera nyingi za Chama cha Mapinduzi. Sasa nikatafakari sana Mbowe, tukilalamika ni nani mchokozi? Tukisema tunaandamana kulaani kitendo hicho ni nani mchokozi? Tumevumilia sana, na ninawaomba tuendelee kuvumilia kwa sababu ndio njia tunapaswa kuichukua. Kiongozi wa chama cha siasa kama nafasi yangu, kuna wakati unalazimika kufanya maamuzi magumu sana, na mara zote ukifanya maamuzi bila kujiamini na kwa hofu, bila dhamiri ya roho yako, lazima utakwamia njiani.
Ndugu zangu wa Tanzania, mtakumbuka tarehe 21 Aprili mwaka 2021 nilizungumza nanyi katika hotuba ambayo wengi wamependa kuita hotuba ya Never and Never. Naikumbuka ya mwaka jana, Never and Never Again, ambayo pia inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Katika hotuba ile nilichambua kwa kina hali ya nchi yetu ilivyokuwa wakati wa utawala wa awamu ya tano. Binafsi niliamini na bado naamini ukweli ni nyenzo muhimu itakayotujengea heshima katika kuitafuta kesho iliyo bora zaidi. Uchambuzi ule uligusa wengine kwa hisia hasi zaidi, wale waliokuwa madarakani wakati wa utawala wa awamu ya tano na ambao wengine bado wapo hadi leo. Chukizo zito lilijengwa dhidi yangu. Kusema ukweli, haikuwapendeza wenye mamlaka walio wengi. Miezi mitatu kamili baada ya hotuba yangu ile, nilitiwa nguvuni. Ndio nimetoka siku 4 zilizopita. Binafsi naamini nilichokipitia safari hii kimechagizwa, sio pekee, lakini kimechagizwa kwa kiasi kikubwa na hotuba ile ya uchambuzi wa serikali ya awamu ya tano na dhambi walizofanyia Watanzania, na kauli yangu kwamba tukatae jambo hili, never and never again, kuruhusu kiongozi yoyote wa chama chochote kulifanya taifa likawa taifa la misiba, la maombolezo, la simanzi, la kufungana, la kupigana risasi, la kuuana, la kutupana baharini. Hili nililisema na nitalisema wakati wote. Na naomba Watanzania wenzangu mnikubalie, huo ndio msimamo wa chama chetu. Ndugu zangu, mtakumbuka zaidi katika hotuba ile nilitangazia taifa kuwa kwa niaba yangu binafsi na chama chetu nimemwandikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulimwandikia barua kwa ajili ya mambo mawili makubwa. La kwanza ni kumpongeza kwa wajibu mkubwa aliokabidhiwa, na pili kumwomba atenge muda tuweze kukutana naye. Tuweze kukutana naye kama chama kikuu cha upinzani katika taifa kikutane na rais. Sikuweza kukutana naye kwa muda ule kabla ya kuingizwa gerezani, pamoja na kuwa alijibu barua yetu kuridhia kukutana na sisi. Na naomba ikumbukwe vile vile na ifahamike kwamba huko nyuma niliomba nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, mara kadhaa, ikiwepo mara tatu kwa maandishi, kwa barua, bila mafanikio. Rais wa nchi haoni sababu ya kukutana na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani chenye wanachama zaidi ya milioni 7 ambacho anataka kukifuta katika sura ya dunia. Kwa hiyo lengo letu, langu kama Mbowe na letu kama chama, kukutana na viongozi wa rais. Nilikutana na Magufuli mara kadhaa kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye matukio mengine, lakini sio kikao cha kazi cha kuzungumza mustakabali wa nchi. Na wakati kila mmoja alikuwa anamuogopa, mimi nilikusudia kumwambia ukweli kwamba mzee, mfalme mkali akivaa suti iliyochanika makalioni
Watu hawamwambii, ila wanachekea pembeni au wanalia pembeni, mfalme wetu anaathirika. Mimi nilisema nitamwambia na ninajua ina gharama yake. Hakunipa nafasi hiyo, lakini alikutana na mimi kwa njia mbalimbali nyingine alizozichagua yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, kesi yetu ilipofutwa, nilipokea ujumbe wa Mheshimiwa Rais Mama Samia kutaka tuonane haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mbalimbali niliridhia. Kwanza binafsi na chama changu, chama chetu, tumetafuta fursa hiyo tangu awamu iliyopita. Rais wa mwisho ambaye tulikaa naye kikao cha kazi alikuwa Rais Kikwete. Tangu 2015 ndio mara ya mwisho chama kikuu cha upinzani katika nchi kinakaa kwenye kikao cha kujadili kazi, sio kikao cha kunywa soda. Kwa hiyo tumetafuta hiyo fursa ya kuonana na viongozi kwa sababu tunajua wanachadema vifuani mwao mmebeba nini mioyoni mwenu, na tuliamini na bado tunaamini Rais kama mkuu wa nchi ndiye mwenye ufunguo wa vikwazo vingi. Ndio, Rais ndio mwenye ufunguo wa vikwazo vingi vinavyosababisha simanzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.